Okay.
Hawa sasa tumekaa nao hivi vyote na hakuna mtu hadi ashaifikiria national anthem itolewe video. Eh? Hadi si unaona disconnection, hawaelewi vitu zenye vitu zenye saa hizi zinafaa kuwa zinafanywa juu ni wazee.
So national anthem tolee video aje?
Tumeacha wazee. Saa hizi tuko digital man, national anthem itaishiaje ikiwa audio hizo siku zote? Tulitolewa tu official audio. Watafute hapa madirector man, watu wenye wamesoma hizi stories za production. Yeah, tuingie kila county, county zote 47, kila county tuchukue mashot mashot, tutengeneze kimusic video kimoja kimbaya cha national anthem. Nacheki?
Hiyo itatusaidia aje?
Si ni patriotism.
Oh.
Yeah, inaonyesha patriotism.
Oh. Now, while we are at it, can we also do national anthem in other genres like Kiabanton, Kirege,
Yeah. Bas. Sasa unacheki sasa hadi sasa nitaacha kukuita mzae sasa.
ki-hip hop,
Unaona sasa venye kunatolewa drill, unaanguka sasa nayo yetu matopare
Mungu nguvu yetu. Ah?
Unacheki watu wanaanguka nayo hiyo design hadi unasikia ukiwa proud to be Kenyan, unajivunia.
Okay. No.
Ni aje mzae?
Mzae ni nani?
Sasa mi huwa nasikia ukiitwa mzae, nikikuita unabonda.
Mi si mzae. Si umejua jina yangu?
Weni. Sasa nikuita aje? Juu mi najua mzae ni jina ya heshima.
Mzae ni jina ya heshima.
Eh.
Kutoka lini?
Kwa huko Western kwetu ukiita mtu mzae umempea heshima zake.
Eh.
Ni aje mzae?
Eh. Sitaki unipe heshima zako. Wewe uko na miaka ngapi?
Miaka yangu in mathematically constructed 21. Sasa mzae unacheka nini?
Wewe uko 21.
21.
Unakuwa na kio home.
Mira.
Eh.
Yeah.
Wewe uko 21.
21 years niko nayo.
Mzaliwa when?
Kwa kufikiria kwa haraka 204 ama 203, but 203.
Haya, hata mimi niko 24.
Uko 24?
Eh, si uko 21.
Mi niko 21, uko 24.
Yeah.
That's why hutaki kuitwa mzae.
No.
Sasa nikuita aje? Now that hutaki mzae nikuita aje?
Youth man.
Eh?
Youth.
Youth man ama Obize.
Yes. Si youth man, youth man.
Youth man na nikiita Obina
Obina pia iko tu sawa.
ama mpenda magushi.
Usinijaribu. It's not a very good day. Don't try. Just because umepita na viatu za wenyewe. Hizi viatu umeokota wapi?
Kiatu hii nili kidogo tu.
Hebu inua juu.
Si nilipata ni ule boss wangu Katelo ule. By the way, Katelo hajafika hapa.
Wewe unamuona hapa. Siulize kitu naona. No, in fact amefika, ndio huyo amekaa hapa.
Aliniambia.
Ongea na yeye. Talk to him.
Sasa mi nimepita nikugote, then akikuja mwambie nimemtangulia site.
Oh, nimwambie ni nani?
Mwambie tu caretaker wake.
Ah.
Alafu kuna gushodo fulani pia alikuwa amemuulizia.
Oh.
So umpe tu salamu zangu.
Oh.
In case akuje, asipokuja wachana nayo.
Sawa.
Sawa bize?
Sawa.
Moja.
Haya, sawa.
Sawa.
Asanti.
Tenda ma.
Naona utajiweka kwa mashida. Haya, endelea kunijaribu.
Awo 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 awo, rada mzae, umenifichia white mbaya. Kula utatu, kula tatu.
Ni nini we pia? Staki, weka chini.
Acha hizo mzae. Rada mzae, lakini rada fisa umekuwa best.
Ni nini leo mmekazana na suri ya mzae? What's up with the mzae thing? Kuna breakout ya wazae?
Sasa ni nini una jam? Sasa mbona unakula moto?
Gushodo wako ametoka hapa akasema nikusalimie first of all.
Gushodo mgani?
Ule kiateka wako amesema nikwambie ni gushodo wako amekusalimia.
Wewe kwani ni gushodo wangu wewe sasa umeanza hizo ni gani sasa umeanza? Sasa umeanza heshima ndogo, si ndio?
Messenger. Messenger, messenger, messenger.
Wewe sasa hizo sasa ni gani umeanza?
Secondly, mzae ni nani?
Mzae ni wewe, si wewe ni mzae. Kwani umesikia kama nimebongesha mtu mwingine, si wewe nimeambia ni aje mzae?
Katelo mnani? Katelo kwa nafikiria mimi nakuwa na miaka ngapi?
Sasa si usalimike kwanza, nini una jam?
Tasalimika na mimi si mzae.
Acha hizo, acha nikwambie, eh? Unajua wewe ni venye uelewi context. Unaona kitu inaitwa context.
Ah.
Unajua huku ghetto, sisi kwa sisi wa ghetto, mzae it has nothing to do with miaka ama hata appearance.
Eh. Eh. Ah. Eh.
Unaona? Sisi tulikuwa tunasoma class 6 na kijana anaitwa Washington. Class 6 alikuwa ashatokea kipara ikafika hadi kwa kisogo, unaona? Na tujai muita mzae. Si tukifunzwa mambo ya public hair, tukifunzwa ati venye tuta broaden hips, yeye alikuwa ashatokea kipara hadi huku hivi. Nikawa amekuja kwa dunia kuretire.
Si public.
Na tujai muita mzae hata siku moja.
Pubic. Pubic, pubic.
Oh, inaitangwa pubic.
Man, unafaa unielewe, mi pia si ati niko na vitu mingi pia za kubeba kwa hii mongo yangu.
Good, beba tu jina yangu, usiniite mzae, mimi sitaki kuitwa.
Sikia, mzae si mambo na miaka. Mzae ni jina ya heshima. Huko ghetto inamaanisha bazu ama bazenga ama kinara.
Sawa mzae. Sawa mzae.
Unaona, mimi sijafika bado kukuwa kinara, unaona, lakini we ni kinara.
Okay.
Hufai kujam. Sasa unafaa kuwa unasikia fiti. Ungejam kani ningekuita mzee. Unaona mzee sasa ndio ungefaa kujam. Unaona?
Okay.
Ningekwambia ni aje mzee, hiyo nayo unge. Unajua mzee inakuanga pia
So what's the difference of mzae na mzee?
mzae na mzee zinatumikanga sana kuonyesha social status. Unaona kama ukienda pale hivi stage, ufike pale OTC, ukisikia makanga ameita mtu mzae, the next thing atafanya atamfungulia mlango ya pale kwa dereva, amwambie mzae, jisunde hapo. Mzee ni mwenye anajipatanga kwa zile scenario za we mzee, hebu jifinya finyeni huko nyuma huyu aingie. Ama we mzee, hebu shika kaka mbao ukalie. Unaona, huyo ndio mzee.
Okay.
Unaona?
Okay.
So mzee si mzae.
Okay.
Mzee ni kinara, unaona, na we ni kinara. Unaona, na we ni bazenga.
Okay.
So si uko sawa mzae?
Niite Bazenga, niite Kinara, usiniite mzae.
Acha tulia.
Sitaki.
Tulia.
The power of the tongue. Mimi sitaki kuitwa hizo jina.
Sikia mzae, Nini
Umesema hizo ni jina mnaita watu wapi?
mtaani?
Hapa inakaa mtaani?
Si awe nini si kwani zabe zana be zana be.
No, sikundakaa mtaani.
Sasa tumekuja zana be, sikia.
Sikundakuja mtaani.
Usijam, sikia mzee, ningekuita mzee hapo ndio ungefaa kukula nare, unaona? Wazae ni mabazu. Wewe si mzee, unaona? Kama hata mtu kama ule Simon Kabua Jabo Jabo unadhani naweza muita mzee, huyo ni mzae, unaona? Mike Sonko hata kama na mjukuu unaweza muita mzee, huyo ni mzae, unaona?
Okay.
Mzae, we ni mzae.
Okay.
Unacheki?
So, Raila?
Raila si ni mzae bado?
Raila si mzee.
Si mzee. Unajua sasa kitu inafanyikanga, Ukiwa na pesa sana, ukiwa na maziwa mrefu, hautafika uzee.
Okay.
Utakuwa mzae, uta extend hiyo uzae, utaendelea kukuwa mzae for an extended period.
Atwoli?
Atwoli ni mzae. Kwa maana in short, kwa wanasiasa wote hakuna mzee.
Moody Awori.
Moody Awori ni mzae.
Oburu Odinga.
Hata huyu ni mzae. Unaona? Hata ule Njonjo, ule mwenda zake Njonjo, huyo aligenya akiwa mzae. Unaona?
Kibaki ya Kigenya.
Alikuwa mzae. Unaona? Mzee wewe mzee inakuanga ni term strong sana. Mzee ni mtu hadi anaweza achia na laana man. We na wewe hujafika hati mahali penye unaweza achia na laana. Na kwanza man kuna wazai wanashukishianga, kuna wazai man wanaachiana laana za ufala man. Mtu anakuja anakwambia ati msiwahi uza hii shamba. Sasa kakiumana man ati sasa na alidedi anataka kwenda na mchanga mbinguni. Ati nimesema nikikufa hii familia mtu asiwahi kunywa. Sasa ni nini anauliza watu? Siacha watu wapige sherehe.
Okay.
Man, we lakini we si mzee, we ni mzae. Sawa mzae?
Taki kwa mzae. Maru uniite mzae, uniite Magushodo, uniite hizo majina zako na kamingi nazo mimi sizitaki.
Sasa unataka kuitwa nani? Unataka kuitwa
Ogadi Tap ama Obina.
Obina. Si ni sawa, ni sawa basi, the top.
Good.
Oga the top.
Good. Kunywa maji yako yenye gushodo wako amekuletea hapa.
Mimi nakwambia unacheki sasa watu unajua ni venye hata washikanishangi difference ya mzae na mzee. Na unaona hata shida yenye inatuletea hii kitu unajua ni gani? Unapata sasa hawa wanasiasa washafika kukua wazee. Lakini juu wako mafutani tunawaendelea kuwaita wazae.
Okay.
So hadi hao hata hii achia generation hizi zingine juu bado wanafikirianga wako game, wanafikirianga bado hao ni wazae. Na wajuangi walishakuwa wazee.
Okay.
Unaona? Na ndio maana unapata sasa vitu zinaenda hivi wrong. Juu unapata sasa mmepatia mzee.
Okay.
Wewe unaweza enda sasa hapo hivi airport upande ndege inaendeshwa na mtu wa miaka 84. Unaweza shuka ndege na ndege Mombasa hapo ati iko na mtu wa miaka 84. Unaona? Sasa unapata wazee ndio wako pale hivi kwenye nini, kwenye steering. Hao ndio wanaendesha. Wangefaa kuwa wazee lakini sasa tunasemanga ni wazae.
Kwanza umeona coalition government imetengenezwa sasa.
Nilicheki.
Mzae ameingia kwa na huyu mzae mwingine.
Nimechekia wazae wameshikana. Na mimi hata sijali nani ama nani atashikana. Juu hao watu wameshikana, wengine wanaachana, wengine wanashikana. Hawa watu wote wameshikana na hakuna mtu amekuwa na impact. Chapati bado ni mbao, haijarudi tena. Hakuna mtu amemanage kurudisha chapo 10.
Hiyo ndo impact unaangalia.
Si ndio?
Chapo irudi kwa 10.
Hiyo ni staple food ya mayouth. Hiyo ni staple food ya mayouth. Wacha nikwambie, the more una buy, the more una feel uzito. Unaona? Kitambo ungeenda ubaie watu 15, kila mtu chapo moja moja, hiyo ni wanchwani. Sasa ni 300.
Sijui kama unaona hiyo difference, the more una buy the more. We kwa historia ya ma prices kupanda, ushaisikia kitu imepanda na double? Kitu imeenda double price.
So for you, for the government to work is just unataka chapati reduce.
Hapana, among other things, lakini pia hiyo ni kitu ya kwanza kuconsider. Unaona, kitu kacha hapo mani rudi 10. Mimi sijali na nani ana manani atashikana ama nani watakuwa na collision ama nani watakuwa wapi ama oe ama watakuwa hii mrengo ama hii mrengo. Bora kichapo irudi kinde man. Hey man, sahi ati chapo, unajua sahi ati chwani una labda ukule chapo mbwex. Labda ukule chapo mbwex. Hizo zilikuwa chapo 5 man. Hizo ni chapo ungekula siku mbili. Ah, manze, lakini hawa na ndio maana nakwambia wazee tunaacha sasa wazee pia nao wazee. Sasa wazee tunawaachia sasa, kuna kuwa na disconnection. Hawaelewi vitu zenye zinatusumbua sisi kama youth.
Okay.
Juu wako mbali sana na si? Wako mbali sana na sisi. Na ndio maana hata tumesema unacheki 2027.
Yeah.
Sisi kama youth tunasimamisha president wetu youth.
Ah.
Tunasimamisha youth wetu, sisi hatuchagui mzee.
Oh, kama nani hivi?
Yeah. Si kaa hiyo jeshi ya huko mtaa, mimi nikiangalia sioni kaa kuna morio mwingine mjanja hii design yangu. Hiyo kunishinda. Unacheki juu na wale hiyo sasa kudanganya mbogi yangu nayo inakuanga na mang'ombe. Unaona? Lakini sasa kitu naona tunaweza tu sukuma kijana mmoja. Juu sasa hawa wazai hakuna kitu wanafanya. Hebu angalia tangu hawa wazai waanze kushikana.
Yeah.
Nani amesolve unemployment? Bado watu wako idle. Ingia hapo mtaani uone venye watu wako idle man.
Okay.
Yeah, sasa na unasikia watu wana sijui kila Sunday ni mitambao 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 mitambao.
Mm.
Inamaanisha Kenya kuna pesa. Wanaweza tafuta 1 billion waeke kando.
Mm.
Unacheki hii ni ya kufund vijana.
Mm.
Chukua gari za NYS, ingia mtaani, chukua vijana wote ya idle.
Okay.
Vijana wote wenye wako idle, wapeleke hadi Sudan.
Eh.
Si huko ndio kuna vita?
So,
Enda uangushe huko Sudan.
okay.
Unaona?
Okay.
Ukishaweka chini, tangaza.
Mm.
Sema kama una kitu ya kufanya Kenya usirudi. Mimi nakwambia utaona venye watu watachemkwa na my ideas. Utaanza kusikia mimi nitakuwa nachoma mahindi, unaambiwa rudi kwa basi, unaguzishwa miti 5 zako za kuanzisha biz. Mimi nitakuwa nafanya online writing. Naomba ingia hapo upigwe do zako za laptop. Mimi nitakuwa manze naosha magari, ingia hapo hivi una.
So the most brilliant idea wewe uko nayo ni gava ichukue watu iweke kwa basi za NYS, iwapeleke Sudan.
Wapelekwe huko. Sasa hiyo sasa ni design ya kuweka matuada ndio watu pia wakue. Unacheki, uweze kuja pia directly ati wapatie ati capital tu directly.
Eh.
Wacha watu wachangamke, enda waambie tunawaacha huku, kama una idea, kama una kitu ya kufanya usirudi Kenya.
Mm. Mayouth wote Kenya wafanywe hivyo.
Wenye wako idle. Mimi nakwambia watu watatoka na ma ideas zingine hujaisikia man.
Okay.
Na usikia mimi nitakuwa napika chapo. Haya sawa, enda upige wako miti 5 hapo ubuy stock. Mbio mbaya watu warudishwe. Watu yaani hakuna kitu hawa zae man wanadu.
Okay.
Hawa zae tumekaa nao hivi vyote na hakuna mtu hadi ashaifikiria national anthem itolewe video. Eh? Hadi si unaona disconnection, hawaelewi vitu zenye vitu zenye size zinafaa kuwa zinafanywa juu ni wazee.
So national anthem tolee video aje?
Tumeacha wazee. Saizi tuko digital man, national anthem itaishiaje ikiwa audio hizo siku zote? Tulitolewa tu official audio. Watafute hapa madirector man, watu wenye wamesoma hizi stories za production.
Mm.
Yeah, tuingie kila county, county zote 47, kila county tuchukue mashot mashot, tutengeneze ki music video kimoja kimbaya kia national anthem. Nacheki?
Hiyo itatusaidia aje?
Si ni patriotism.
Oh.
Yeah, inaonyesha patriotism.
Oh. Now, while we are at it, can we also do national anthem in other genres like Kiabanton, Kirege,
Yeah. Bas. Sasa unacheki sasa hadi sasa nitaacha kukuita mzae sasa.
ki hip hop?
Unaona sasa venye kunatolewa drill, kunapigwa mugithi, kuna ohangla pale, ingine inapigwa na yani hizo genres zote.
Mm.
Mtu akuanga anasikiza ile national anthem yenye inambamba, unaona kawe ni mtu madrill, unaona unasikiza hivyo.
Okay. Unasikia national anthem kidrill.
Unacheza unaanguka nayo kidrill.
Yaani msee wa kudade. E Mungu nguvu yetu.
Unaanguka sasa nayo yetu matopare.
Ah?
Unacheki watu wanaanguka nayo hiyo design hadi unasikia ukiwa proud to be Kenyan, unajivunia.
Okay. Okay.
Watu hawa zai unajua sasa wachori wako so far na sisi man.
Sasa we una run 2027.
Mimi sasa ndio nafikiria bado ndio tuko sasa ku dialogue, ndio tuko in consultations, tunajaribu kuongea na mavijana wa UMO, mavijana wa D, pia tuende tukiexpand hivyo outside sasa Eastlando, tuende hivyo hadi Kenya mzima.
Mm. Okay. Yeah.
Lakini tusha draft chama, chama inaitwa Pool Party.
Mm.
Pool Party of Kenya. Unaona? Kwa sababu Inaitwa hii pool party inamaanisha pool, inamaanisha People's Opinion Oriented Liberation Party.
Eh, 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 eh,
Unajua kwa nini inaitwa opinion, people's opinion?
eh,
Sisi hatuendi ati kujifanyia ati mambo yetu na venye tunafikiria.
eh.
Unaona, sisi tunataka kuchukua, sisi nakwambia tunataka tuchukue kitabu blank, kitabu blank mzima, tuandike constitution afresh.
Ndio na opinion za watu. Eh. Mm. Okay.
Isipokuwa sasa zile rights za kibinadamu ndio tutabakisha, hizi human rights hizo ndio tutabakisha peke yake, lakini hizi vitu zingine zote ni watu wajiwekee kile kitu wanataka kuona kwa hiyo constitution.
Eh, okay.
Unaona?
So muandike afresh. Juu hii ingine haifanyi.
Yes, ndio zinafanya, lakini sasa hizo kizungu mingi na tusaidiki.
So nataka constitution ikuwe na Sheng.
Kitu ya kwanza tunafanya, watu hawa zae, na mimi nakwambia hawa zae wanatumess.
Mm.
Juu sasa wanatuweka kwa siasa za kitambo, wanashinda wametudanganya ati siasa za Kenya ati ni za about tribes, ati kila tribe ati iko na kingpin wake.
Eh. Mm. Mm.
Siku ya election tuko tribe 42.
Mm.
Watu wenye wanasimamanga president ni wangapi?
Okay.
Kama watatu.
Yeah.
Na wanasema ati kila tribe iko na kingpin wake. Ushaisikia kingpin wa Wapokomo? Ama kingpin wa Wateso? Eh? Ushaisikia ati kingpin wa James?
Wa Kuria.
Wakuria wanakuanga na kingpin.
Kingpin wa Kuria ni Chaxi. Natoka pale kwa podcast.
Unacheki? Sasa hakuna ati mambo ati kuna kuwa na kingpin ama nini. Kitu ya kwanza tunaingia hivi, tunafanya Sheng national language.
Eh. Mm. Okay.
Official national language. Unajua Sheng haitambuangi ati wewe ni wa kabila gani.
Okay.
Juu jina kama Mtaratara ni Sheng, lakini unacheki ni ya kule. Unacheki?
Okay.
Ukienda kwa Sheng unasikia jina Mangolo ni jina ya kule. Unaona?
Yeah.
Sheng itaweka ngao sisi wote tutakuwa equal.
Okay.
Unaona? So hiyo ndio number one. Hiyo ndio kitu number one hata tumeandika kwa hiyo constitution.
Okay. Kwa manifesto
Official language ni Sheng.
Sheng. So constitution yenyu number one is the language.
Language ndio tuondoe hii mambo ati yao sijui ati wale ni wa huku hawa sijui ni wa huku, hapana.
Okay.
Official language ni Sheng.
Okay.
Unaona?
Sawa.
Unajua wazungu wanakuja hapa hivi Kenya wanashinda wati wanakuja ati wanafundishwa ati ukitaka kusalimia Wakenya ni jambo jambo. Ushaisikia nani amesalimia na jambo jambo mtaani?
Eh, jambo bwana. Si akina nani?
Hakuna kitu, hatuongeangi hiyo lugha ati jambo jambo.
Akina nani huisema?
Nani?
Simon Kabu.
Huyo sasa Simon Kabu achana, hiyo yuko anga yake, lakini wewe watu utembee hivi mtaani, hebu enda hapo hivi ati base ya Java usalimie watu jambo.
Jambo bwana. Habari gani?
Ni wazungu wanaambiwa
Mzuri sana. Hakuna matata.
ukifika Kenya unasema woza woza ama oya.
Mm.
Rada. Yaani vitu zina relate, unaona?
Okay.
Juu hakuna mtu anatumianga hizo terms zenye watu wanatumianga.
Sawa.
Na kitu ingine pia ni ati sasa pia kitu ingine tumeona maana. Juu hawa wazae mimi nakwambia hawana ideas.
Okay.
Hawa wazae hawana ideas man. Watu wanashinda wakishindana hapa sijui ile mrengo na ile mrengo sijui zinashindana. Oh, sijui wale ni opposition wale ni nani. Hapana, kila mtu ako equal. Mimi hata tuseme for example mimi ndio pool party watasimamisha.
Mm.
Niingie pale hivi State House. Mimi nakwambia weekend ndakuwa natoka na ache opposition.
Mm. Mm.
Wanakuwa hao ndio sasa urezo hiyo weekend. Unaona, mimi niko maform zangu. Unaona, equality. Watu wakuwa wanatoshana, yani hakuna hadi cha oh sisi ati tunakuwa outside ama sisi tunakuanga nini. Kitu kingine tunaweka kwa hiyo constitution.
Okay. Mm.
Mwanasiasa yote asipitisha handshake mbili. Ukipiga handshake mbwekse. Ukipiga handshake mbwekse inakuwa sasa hapo ni shomu, usipitishe hivyo.
Umeoverdo.
Umeoverdo man.
Eh, hiyo ni treason.
Hiyo ni treason.
Eh, hiyo ni treason.
Handshake unapitishaje mbwekse?
Eh, so handshake maximum ni mbwekse.
So sisi sasa hiyo kitabu tumeiweka, tunataka kuzunguka mtaani, tunataka kufanya tour.
Mm. Yeah.
Kwa sababu tukichukanga opinion za watu. So watu wajue opinion zao ndio zitakuwa zinaongoza hii nchi. Si ile ati tumekuja tukapata tumechorewa ati tumeandikiwa kitu yenye itarani nchi.
Okay.
Sasa wewe utakuwa for the first time. Na ndio maana hata naambia watu masupporters wenye watasupport pool party.
Mm. Mm.
Sisi hatutawapea maziwa venye mmezoea. Ati watu wanakuja wanawaguzisha.
Mm.
Nyinyi ndio mnafaa mnatupiga maziwa.
Ah.
Sisi tunaenda kurepresent opinion yenu. Sisi tunaenda kurepresent matakwa yenu.
Oh.
Unaona? Na hatuna hata pesa ati ya kupiga ati campaign ati sijui kuprintisha ma t-shirt. Wewe kama unatusupport, ukipatiwa shati, t-shirt na opponent, usikatae.
Mm. Mm. Okay.
Lakini uchukue marker pen uandike Kartelo for president, pool party. Yeah, we hatuna budget sisi ya matisho.
Oh, you're running for presidency.
Si pool party ikiamua bado tuko consultations.
Na sasa zile maposta za kuweka mtaani
Hizo maposta hizo hatuna za kuprintisha. Wewe ukipatana na posta ikwe ni nani ama nani, wewe chukua marker pen, wewe ondoa jina yake, wewe mrabi, uandike pool party.
na picha yake.
Wachana picha, cha muhimu ni maneno.
Oh.
Ni words.
Roadshow ile watu wanakuwa na track nini mangoma nini, wewe unaipigaje?
Road show ni hizo road show tu zao. Hawa wanasiasa si wao ndio wako na maziwa, si wamekuwa wakitupora miaka nenda miaka rudi.
Eh.
Sasa hizo nini wanakuja kufanya nazo hizo road show, hizo ndio tutakuwa tuna plant mtu wetu hapo.
Mm.
Unapata MC ni wa pool party.
Okay.
Unaona, yeye amepatiwa, amejaziwa gari mafuta akapigia ule msee, lakini akizunguka mtaani anaimba tu mambo ya pool party na manifesto ya pool party. Jua zae man. Sasa uliona sasa wazae wanatoa mayuta aje mbio, mayutu wameenda, wanataka kwenda kanisa.
Si mulienda kwenda ku occupy. Hamuko na hiyo kitu, muliambiwa oh,
Sasa mayutu wasiende kanisa. Watu wanatakianga nini mayutu? Mayutu wakienda kanisa ni vibaya.
ni venye mulienda ku occupy.
Hakuna kuoccupy. Hao watu wameona nini ati mayutu waogopi Mungu, lazima waogopeshe na GSU. Watu waache hawa majamaa.
Hamukwenda kutishia kwa kanisa wenyewe.
Hakuna mtu alikuwa anatisha mwingine.
Mulienda na masimu, ma smartphone, mnataka kurecord ati sijui reject, sijui nini, watu wamebeba masimu ndio wakaona hiyo ndo noma.
Hapana.
Hamukuwa na Biblia?
Kwani si Biblia ziko kwa tenje?
Church gani watu wanaenda bila Biblia?
Hao ndio maana nakwambia hawa wazee hawashikanishi kitu inaendelea. Kwani hawa wazee wajui nini iko kwa nini Bible iko kwa tenje?
Biblia ni takatifu kuliko Biblia iko kwa tenje according to their thinking.
Hakuna.
Kwanza Biblia, the bigger the Bible the holier.
Sasa si ndio nakwambia shida ni hawa wazee. Hiyo hata ndio dangerous. Mtu anaweza piga upini hapo katikati man na aende kufanya sinu huko mbele.
But majenzi yako wanaenda violence.
Si ndio my point.
Mulisahau tukubeba Bible.
Hapana. Ama jango acha. Kwani mtu akienda kuokoka anatokeanga church iko na Bible? Si mtu hutokeanga siku ya kwanza venye yako.
All of a sudden watu kaa tao mmekaa masiwar kwa the same church.
Tunaambiwa come as you are. Si ndio? Si ndio? Man, majamaa wanataka kusujudu.
Mm.
Watu
Walisujudu huko kwa cell. Mm.
Bana, naona ati kuna jeshi ya mtu 38 wali sasa wanawekewa ndani nini kwenda kusujudu sasa tena imekuwa makosa. Ah, wazee man, ni hadi wananishukishia.
Ilichemuka, walijamu wakasema privacy kidogo hapo, alafu trespassing.
Mimi hakuna mimi hawa wazee mimi hadi si wata. Mimi nataka hawa wazee waende home. Sasa watu wenye tutadeal na wao tunaweza sikizana. Sasa ni wazae.
Mm.
Wazae sasa. Na si ati wazae jina.
Mm.
Wazae wenye sasa ni wazae au kweli hao sasa ndio tunaweza patia.
Okay.
Hao ndio sasa tunaweza patia kipaumbele.
Okay. Speaking of watu kwenda kulala ndani na mapolisi na nini, kuna polisi aliua jamaa fulani alafu akaanza kudance. Uliona hiyo nonsense?
Kama vile unaona huyo jamaa ameanguka hapo, amepigwa risasi saa hii, na polisi mwenyewe yuko hapo, ndio huyo huyo mwenye unamuona, huyo ndo amempiga risasi. Kindly mheshimiwa, tunaomba saidieni, saidieni. Na amesema ako radhi anaua, unamuona ako ready kuua. As we can see, sisi tuko peaceful. Unamuona venye anafanya, huyo ndo ameua. Ukiangalia huyo ndo ameua na anasema ako ready ku do anything. Ndio huyo mtu amelala hapo chini sasa mwenye unamuona. Vile unamuona.
Umbwakni tu.
Mimi niliona kitu iliniboma ze.
Umbwakni.
Polisi ameua ameshutu boy kwa tumbo then another kudance up. I'm just like, where is the police going?
Nashindwa yani rada yake kwani ni chizi nini?
Kuna mapolisi wengine wako hapo kwa force na wanaribia force jina.
Na ndio maana acha nikwambie, ndio maana uliona Jango ameamka akatengeneza stenje yake.
Yeah. Yeah.
Uliona mtu ametengeneza stenje yake.
Niliona hiyo story.
Na ni vizuri sasa pale imefika.
Mm.
Hizi services za gava kama haziwezi fanyika, haziwezi zifanya venye inafaa, pia ma private investors waachiliwe waanze kuingia pia hapo pia si by the way, si shule kuna kuwa za gava na shule private.
Eh.
Si hosi kuna kuwa na hosi za gava na hosi private.
Mhm.
Mbona tusikuwe na police station private?
Eh.
Si ndio?
Sasa hiyo ina operate aje?
Sina operate tu ka stage ya kawaida venye tu shule ya private hufanya.
Like it's private owned.
Ni private owned.
Mapolisi ni private.
Mapolisi ni private, wameajiriwa na huo mwenye hapo.
Na huyo investor.
Eh.
Huyo investor ndio anarun shughuli. Ni poa juu sasa hata ita create. Unajua private investors wanakuanga na bidii ya biashara kuliko watu wameambiwa tu wafanye hiyo kazi. Sijui kama unanielewa.
Mm.
Unaona kasa hii Kenya Power kungekuwa ati kuna private investor sasa mwingine pia anatuleteanga stima.
Mm.
Mambo ingekuwa fiti sana man. Sasa imagine sasa mastenje, majamaa unajua hadi watatafuta hadi ma influencer. Private investor si mtu wa kukaa hapo ararishe kazi, anatafuta hadi influencer.
Mm.
Hadi wanapiga ma advert. Utakuona hivi unasikia, je, makosa imefanyika na hutaki kushikwa na polisi ambao wanatumia kifua?
Tupigie simu.
Tupigie simu Obina Police Station.
Obina Police Station.
Tunatoa
Mapolisi walio na heshima.
mapolisi walio na heshima.
Mm.
Hautashikwa mashati.
Je, umechoka kukula tear gas ovyo ovyo? Jichagulie tear gas unayoipenda.
Je, umechoka kukula cabbage ambazo hazina chumvi kwa cell?
Eh,
Jaribu Obina Police Station.
eh.
Tunakupikia chakula kama vile chips. Yani man, hadi unasikia yani jango wenyu akishikwa.
Breakfast, lunch, supper.
Hadi ukimbii man, ukisikia jango wenyu ameshikwa venye mnapanikingi ati yo ati Morio ameshikwa.
Mm. Mm.
Amkimbii.
Unauliza tu ameshikwa na nani? Obina Police Station. Ah, tutaenda kumcheki.
Tutakaa hata saa tu.
Umechoka kulala chini kwa baridi na mamosquito? Tuko na vitanda double decker na mosquito net imetibiwa.
Na mosquito net imetibiwa. Tujaribu leo.
Fanya makosa halafu utupigie tukukujie. Umechoka kutafuta ma police station zenye magari hazina petroli? Gari zetu ziko na fuel 24/7.
Mumekuwa na kesi ya shamba na OCS ameshinda akikuzungusha. Ni wakati sasa wa mabadiliko. Jaribu Obina Police Station.
Mabadiliko mambo leo
Mabadiliko mambo leo. Utumishi kwa wote.
kwa wote.
Ai, ma police station mimi hata utasikia hadi mapolisi wengine wameanza sasa hadi kupata mongo.
Wameapprove.
Yeah, hadi hao waanze pia kunini. Hadi kuna wengine hata
Unaona hata mapolisi wenye wanakwanga kwa police station sana na wajapatiwa promotion. Unajua hawa wanaweza kufanya ma advert, wanapoach ama polisi wengine.
Ndio hiyo. Yeah.
Je, wewe ni polisi wa serikali na
Na umedharauliwa.
OCS wako anakuweka kwa shimo zenye hazina pesa? Ati unaomba promotion na OCS anakazana na kukatia saa zote.
Anakunyima. Jaribu Obina Police Station.
Police station.
Tembelea tovuti yetu www.obinastation.
Tutumie arafa nambari.
Atutumie rafa. Ukianza na neno kazi kwa 2254.
Wewe ni afisa, umechoka na bunduki mzee. Unataka bunduki mpya mpya. Umechoka na maridhe zile zime. Ah, umechoka eh.
Wewe ni polisi umetumwa Kayole na unahofia maisha yako. Jaribu Obina Police Station.
Tunakupea bulletproof vest, helmet, tuko na boots mpya, socks na camouflage jacket ya kuzuia baridi.
Man, hivyo ndio sasa bali inafaa ifike man.
By the think about it,
Inaweza fanya hadi ya wengine watapata mongo. Wengine sasa wa serikali watapata mongo sana.
Mr. President, I think this brain, you need to tap into this brain.
Man,
Hii ni akili haifai kuwa wasted.
tunasikia wazee sasa, imagine sasa akili hizi. Unaona ni mavijana huku nje, wajua nchi zingine zenye zime advance, hizo first world countries.
Mm.
Vijana juu ndio wako na energy na wako na knowledge, ndio wanatumika ku drive nchi forward.
Eh. Mm.
Lakini huku sasa man tumeachiliwa man, tuko idle man. Eh? Manze unapiga hivi, unaingianga hivi base ya jaba saa 5 ya usiku na saa 5 ya mchana hivi. Unapata line hadi shafi karibu ipige kona man, unashindwa hawa watu wote man hawana kitu ya kudua, wamekuja kuchukua jaba. Manze hii hapana, inafaa bana kukuwe na mabadiliko.
Je, unataka polisi wa kuongea kizungu?
Sasa uzuri ya private investor hakuna ati mambo ya magrade ama ati kufuatiliwa nini, ati sijui unaenda kuangaliwa kama uko na meno zote, sijui mkimbie, sijui mfanye nini.
Eh. Mm. Mm.
Hapana, hapa tunaangalia passion.
Wewe ni kibogoyo, hatuumi wewe. Kuja ulivyo, ukuwe mfupi, ukuwe mnene, ukuwe mrefu, ukuwe hauna meno.
Ukuwe mnene, unaweza kimbia ama huwezi kimbia?
Usijali, tuko na masenke.
That's a dope idea.
Hiyo ni idea genje sana.
I like it.
Si ndio?
Yeah, idea, yeah.
Eh man, nafaa ukuange na nini na police station pia private.
Na police station private ziongezwe. I actually like the idea.
Eh. Yeah.
Itafanya kidogo services zitakuwa better. Actually sasa itakuwa utumishi kwa wote vizuri.
Services zitakuwa better. Bas, na tukitoka hapo pia tukuwe na chief camp private, chiefs camp.
Eh. Eh?
Tukue eh?
Ai, Katelo, sasa una push it. Sasa mpaka chief tena private aje sasa.
Si ndio sasa si unaweza enda hivi so, machifu huku hivi man wako na manini hapo. E, ushaenda kesi na landlord man. Juu chief anajua ati landlord ako mafutani atamwachaka kitu anakusukuma anakufinya.
Eh.
Unafaa pia ukuwe na machiefs camp private yani. Hizo services zote za gava pia ziachiwe pia private sector.
Okay.
Kenya Power, unacheki?
Huduma Center.
Huduma Center. Eh, hizo vitu zote bana kukuwe na private sector.
Good idea. Hata army.
Kama kuna makampo private. Yeah, na kuna kampo za gava.
Hata tukuwe na army ya private sector.
Yeah, kukuwe na pia jeshi ya bas.
Kuna military yako chini ya maji.
Inafaa ikuwe nini?
Okay, it's interesting. Anyway, by this
Hata NACADA inafaa kukuwe na NACADA private.
Katelo, sasa we unaona kidogo nilikuwa nimeambia president a consider but utaharibu hii maneno.
Eh? Mm. Oh. Lakini ni sasa wewe hata wewe mwenyewe ukiangalia eh? NACADA iko hapo ifanye nini? NACADA kazi yake ni
Si you control use of narcotics na pia sensitize watu.
eh. Lakini unasikia watu wanafungua stage zao na unaniambia NACADA iko kazi. Eh?
Watu wanafungwa.
Mtu anaamka anafungua station yake eh? Kabaridi mtu ananunua hadi rangi na anapanga na anapaka rangi na anafungua stage yake na unaniambia NACADA iko NACADA iko wera.
But Alex
Hizo ni zile Morara Kebaso anaitanga white elephants.
Mathenge ameshinda na police station yake since.
Hizo ni mavizibo tu, hakuna kitu anaendeleza man.
Alex Mathenge ameshinda na police station yake.
Mm.
Inspector Mwala ameshindanga na police station yake.
Eh bana, by the way amekuanga na by the way imekuanga zimekuanga, si ati by the way sasa ndio zimeanza.
Mbona hawajaenda mahali? Sasa ndio mnashtuka, ilianza kitambo. Speaking of mambo kukua, juzi nilikuwa mafutani.
Eh. Ulikuwa
Nilikuwa na ule mdenge wa nini?
ah, na hadi nimesahau aje man.
Nikampeleka kukula mtura.
Nimesahau aje?
Iliweza.
Niliona ulimuingiza choche.
Bana, hizo mtura zilislap mbaya na kupeleka hiyo base.
Na sasa kabla hata kwanza unipeleke hiyo choche, uli represent.
I know, it's something, eh?
Ah, nyinyi watu wa content. Obinna TV. Yaani huwezi nichukua kama mrasa hapa na nauma motura.
Simama karibu naenda chukua. Mzee, mzee. Mzee, songa kidogo. You can just do even if don't let it work. So this one is intestine. It's like a tripe. You know tripe. So inside of a cow, they cut the tripe, they put it in. That's just basically tripe. This is better. Oh, that was too much. Mambo iko vula, mambo iko live eh? Very nice. Very nice. Nataka ugonge, ngoja kwanza mrembo apite. Baadaye sasa. Salona, maber. Akambe maber. Sawa. Now this is just egg. This is just normal egg, tomato and onions and some chili. This one does not even have onions. Chumvi iko wapi? Chumvi iko wewe na kuona wewe.
No onion.
Ndio hii there.
It's even better. I don't really like.
So you don't like onions? Haya, huyu ako sawa hivi. So iko tu sawa baba.
Is this not like smusha?
Tupigie. Yeah, smoker now you get the chapati and the smoke.
Now that is just egg, mayai. Magonga mbili, don't eat one each. You don't eat one. You don't eat one, you eat two. You have to come with a brother. Baba achana na kitunguu, gonga mayai. Gonga mbili.
Sawa.
Now you have the onion. Gonga mayai mbili tena. Something similar one. Yeah. There you go. Weka ingine.
Is it that nice that you have to?
Yes.
Kurepresentaje?
Pia kweni uradi huku kucheza kiwewe. Usiniambie ulirarisha.
Si nilimpeleka tukakula mtura.
Achana mutura, we mutura ni sawa. After kumumisha mutura huku kwenda kunini kumumisha umisha vitu zingine hapa kule. Eh?
Tulikula mayai.
Hapana, we
Tuligonga mayai mbili.
hata ulirarisha, si ndio? Maana wewe umeona tu venye wa Nigeria wenyewe wamekuwa wakitufanya huku man. Ilikuwa chance yako ya kuequalize. Unaona? Wa Nigeria man wamekuwa hivi nje hii unacheki venye wametuhangaishia magushodo.
So what does that have to do with anything?
Wewe umepata chance ya kurepresent a whole nation. Umepata chance ya kurepresent Kenya mzima man. Kwani patriotism, what happened to patriotism? Eh?
Hiyo si patriotism, hiyo ni ufisi.
Hapana man, ukipata chance ka ile Mnaija amekuja hadi hapa man, hadi ashakubali umuingize hadi ashakwambia Obinna anything you want, we tuende kwenye unanipeleka nipeleka.
Hakusema anything you want.
Asiseme, sijasema anything lakini yani we Obinna nipeleke tu wewe, tunaenda wapi kula mutura tuende.
Angesema anything you want.
Yaani ukumwambia tuende tuende.
Basi wewe umejua size yangu Katelo.
Achana na mambo ya size. Hapa hii mati about size. Hii ni common sense. Ukiona kitu kama hii, ukiona kitu kama hii mbele yako, hii ni opportunity. Hii ni opportunity imejipresent mbele yako.
Ah,
Ulipishe zile maovu zote. Ama jango wamekuwa wanakuja huku hivi kufanya.
but nilimwambia nipeleke Roysambu nimwonyeshe the scene of crime. The crime scene akakataa.
Eh?
Tukafika hapo area ya natives hapo nini?
Si wewe unararisha, labda wanashindwa huu jango, labda ndiye kwa akili alikuwa anajiambia huyu jango amerarisha aje.
Hapo Embassy Bistro tukarudi.
Huyu jango anaenda kunionyesha Roysambu ya nini?
Ah, Katelo surely.
Unaona? Usidarishange hivyo man. Acha hizo. Usiniambie ulirarisha lakini.
Okay, sitakwambia.
Uli nini? Uli represent.
Ya, kuna kitu kama hiyo. Si ni mabeshte, we're just friends.
Huku represent. Hapana, acha na mambo ya hiyo lugha tumesikia.
Just friends and business mates.
Hiyo mambo ya ma business partner tumesikia na ma colleagues na sijui nini.
Sisi ni business partners, si ni colleagues, si ni just friends.
Hapana, usiniambie Obinna acha hizo watu.
Sikuwa nimemwangalia hivyo.
Represent Kenya man, do it for Kenya. Hata usi do for wewe basi, do it for Kenya. Eh?
Okay.
Beba flag hivi man. Eh?
Okay.
Na ukienda pia usiangushe, ujue una represent nchi mzima, umebeba whole nation behind you.
What do you mean isiangushe?
Wewe usidharishe, ameshasonga.
Alishaenda, alikuwa anaenda leo. Leo ni Monday. Actually, sasa ni Tuesday. We are shooting this at 4 a.m. on Tuesday morning, 4:02. Alishaenda jana Monday.
Ai. Na ukararisha, wewe pia sasa mimi nitaacha kuwa muri wako man.
Si atarudi.
Ah, man ulikuwa na chance man. Siku nyingine ukipata chance kaa hiyo man, ingekuwa hata mu Uganda ningeelewa juu wa Uganda wajatufanyanga mbaya.
Atarudi.
Lakini Wanigeria venye mazao wametuhangaisha magushodo mtaa. Alafu wewe unapata chance wewe ya kuequalize unararisha. Ah, wewe pia sasa wewe hadi sasa wewe hadi unafaa usalimiwe.
Ah.
Ona?
Yeah, hey, hey, hey.
Ah man, usikwange hivyo, cheki.
Hey, hiyo kitu haiko serious.
Lakini siku ingine cheki, siku ingine kama ana round, eh?
Sawa, sawa.
Nikimuona Kenya, mimi nakuvutia tenje.
Yeah. Sawa.
Nikwambia Obinna man.
Sawa.
Obinna tukimalizana na hii tenje represent.
Sawa, sawa.
Unacheki na ikiweza for confirmation, ikiweza for confirmation.
Hey, hey, hey. Hey, hey, hey.
Ikiweza upeleke onea kaba machachari.
Ah.
Eh. Ikiweza man, for the sake of the country. Yaani wacha hata tu witness yani, unaona? Eh.
Niwapostie video.
Man, si hata si ndio tujue yani Obinna ali represent hakurarisha. Unajua unaweza kuja utupime utuambie uli represent na hakuna kitu kaa hiyo. Ipeleke onea.
You'll just have to take my word for it.
Ni sawa.
Hakutakuwa na evidence kama history ya Khalif Kairo na Clement. Evidence kidogo kwa karatasi ni sketchy sketchy, lakini mwenye amejua ukweli ni huyu na huyu na you know, huyu anasema version yake.
Nilisikia ati alienda aliseti muri wake kwa mama.
Yes, yali
Saa hizo ni gani man? Ah.
Kitu kingine sijakwambia, hiyo time akiwa Japan alipigia wife.
Wife wako?
Eh, alipigia wife.
Yeah.
Hata niko na hizo messages hapa. Akatumia Wife messages.
Mm.
Hey bro.
Hii saa alikuwa naambia wife vile ulikuwa unatandika mawife za watu wengine ha?
Wewe unasema nini? Alikuwa anasema niko na my Airbnb huku.
Natandika ma clients. Eh.
Yeah.
Alikuwa anasema huyo bwana yako anajifanyanga pastor huyo. Huyo sio pastor huyo.
Mm.
So mimi nilikuwa na vita kila mahali, sio kwa ofisi, sio nyumbani.
Yeah. Mm.
Na mi hiyo ni kitu moja siwezi fanya. Unajua girlfriend ya mtu huyo ni girlfriend, ndio?
Mm.
But mtu mwenye maybe umepata mtoi na yeye na mnasema mnafanya long term ama nini,
Yes, wife. Mm.
hata kama imeenda aje ama imeenda aje, that's a line you're not supposed to cross.
Mm. So tunatry to understand, like, what specifically is he telling your wife? You are cheating ama you are
Oh, alimwambia, simekwambia, alimwambia mi sio pastor, ati I even slept with one of his baby mamas. Messages ziko hapa tu mingi and they had a very long call.
mm. Mm.
So mazee vita ilikuwa tu sio ofisi, sio nyumbani, sio ofisi, sio nyumbani.
Mm. Mm.
Something else pia, watoi wangu walikuwa shule yenye wanaweza access simu.
Mm.
So ilifika point, nakumbuka mmoja hakuenda shule for like a week.
Mm.
Juu shule walikuwa wanaitwa watoto wa fraudster.
Mm.
You can imagine, like, so hii ni kitu ina affect kila mtu na ni kitu yenye hata ingekuwa like avoided from the onset.
Oh, Mm, mm, mm.
Juu hata akisema kama hiyo statement iliandikwa ya IBK, hiyo time yenye Kairo alienda online kuandika, hata hakuona tulikuwa tumesema tutatoa statement, tuta issue statement the same time tukiishiana, no, like roho safi, huyu ameenda, si tumebaki.
Yes. Mm.
But
Anasema aliona mori wake kuna venye amechemusha huku, akaenda ambie mama, huyu jamaa anacheza flat.
Eh. Ah, manze sasa hizi ni gani man? Eh, bro code nawe sasa imeanza kuharibika man.
Si alikuwa anakuwa brother's keeper.
Sasa yeye anakuwa brother's keeper na keep secret zake.
Labda ilikuwa secret ya huyu msee, haikuwa secret ya Kairo.
Hapana, lakini hafai si ana keep, ni vitu zingine unaenda nazo hadi nini, hadi uzame. Eh, usiharibu watu wawili wenye wamejifunika nini moja man, watarudiana wakuache hapo tu katikati ukae mwere, ukae fala.
Yeah, very possible by the way. It's very possible.
Haina haja manze uingilie mambo za watu. Wewe ukiona tu nyamaza, nyamazia tu, cheza chini. Jifanye hadi hujaona.
Wewe sasa ukiona nikichoma huwezi nini?
Eh?
Hawezi murikisha kwa mtu wangu.
Ai, siwezi.
Eh.
Mimi siwezi mrikisha.
Na ukiona mtu wangu akichoma mahali unaweza niambia?
Hadi hiyo siwezi mrikisha. Eh, wewe cheza chini, mambo ya watu tu wewe wachana nao, wadili na yao.
We ni boys wangu.
Eh?
Umeona demu yangu anachoma mahali.
Sasa kwa nini nikuvunje roho na nikikwambia hivi alafu ujifanye mbaya na mimi sijuange kama wewe ni mtu wa manini ukubebwa na emotion. Nisikie sijui ulionekana sijui wapi ukitaka kujirusha. Hiyo ni la mimi mwenyewe ndio nimesababisha hii mambo, unadhani nitasikiaje? Being your brother's keeper inamaanisha hadi emotions zake unaziprotect, una protect reputation yake, kila kitu about him una protect.
Okay.
Yeah. Ukienda hivi wingie hivi ati umeenda kutoka hivi choche mbaya, umeenda hivi labda mlikuwa paipu kwa kachoche fulani kale ama ni hapa tu Sabina Joy, umeenda kutoka hivi uone father in law wako. Kila mtu tuna warosho yake, mwingie ingie mtaani. We msiseme ati oh sijui nilikuona ama nini.
Eh, kila mtu mind business yake.
Eh, kila mtu mind business yake.
Okay.
Eh, wacha watu wasisetiane man.
Okay.
Eh, hatuwezi ishi hivyo man.
Sawa.
Eh, huwa hata anafaa na ganda. Eh, ukifika kuganda ni kuvaliwa.
Kuganda ni nini? Huh?
Kuvaliwa, yani kukulwa beating.
Nani akulwe beating?
Huyo mwenye anasetiana, huyo mwenye anakuja kuambia anaenda kusetiana kwa mama, anaseti best yake kwa mama ya kwake. Anafaa na ganda kwanza vibaya sana.
Unajua for every story there are three sides.
Eh.
Kuna side ya Kairo sahi, kuna side ya Clement, and then there's the truth.
Mm. Mm.
Kairo and Clement know the truth.
Mm.
But Kairo atasema side na protect, Clement atasema side na protect.
Mm.
Media what amplify either side that it may come for views.
Yeah.
Yeah.
Sasa lakini sasa man, we tu bora si kulikuwa na evidence.
Kwa karatasi.
Eh, akisetiana. Eh,
Ama evidence mingi zingine hawezangi jua kama ni this era of AI. Wewe unaona hata walisema mlikuwa mnajikidnap, mnaenda kwa lodging, mnasema oh, nani akasema hizo picha zenyu?
tunamwambia achana hawa wazee, sasa hawa wazee tuna 2027 hakuna mzee tunabakisha.
Nayo nayo.
Yeah.
By the way, 2027 unaona Salasya akibaki, niliona anawakisha bangi mbaya.
Salasya
Kuna video amepost na bangi bro.
nilicheki hizo mali zilikuwa zinakaa fisa.
She then asked a question that has likely been on her mind all night.
So guys, nimeona vijana wengine tunakuja hapa tunasema oh, Ati Salasya
Yeah. Okay. And I saw that.
Ati sijui Raila anaweza leta ODM, ati mtu huko Mumias, ati afanye, ati apitishe, ati aniangushe kura mimi. Nataka niambie huyo kijana tunatoka hapo Kisumu, atasema ati mapanga le, sijui nini. Hawa vijana ni wajinga sana. Hawa vijana ni wajinga sana. Eh? Hawa vijana ni wajinga sana. Hawajui Peter Salasya ni nani. Mimi ni mlima.
Yo design yenye zilikuwa zimemraru. Man, hadi macho zilikuwa zinakaa ziko 30%. Zinakaa zinaelekea nini? Zinaelekea kuzima man. Naweza taka kujua mtu mwenye mlaguzi wake ni nani.
Ah.
Naweza taka kujua mlaguzi wake ni nani. Juu pia DC sahii nikaa mtaani man, tumekuwa tunakula mali chafu. Man, ni poa tujue mlaguzi wa Salasya anakaa na mseti fine.
Yani mimi nimekuletea wow.
Eh? Rada.
In this whole story for
Ai, we ukuona hadi zile kile nao kilikuwa yani hata unaweza ona tu hivi uone yani huo mlaguzi na yeye amemset. Amemset fine mbaya.
Hey. Hii story yote ya Salasya, mi nakwambia 2027 wewe unaangalia kama mali yake ilikuwa ni safi ama haikuwa ni safi. Okay, it's fine.
Hapana, sasa na mambo ya 2027 ni ya Mungu man, hata tujui kaa tutakuwa hapa.
It's okay.
Unajua hii ni nini?
Okay.
Hiyo ni mambo ya Mungu.
By then niliona video Salasya alikutana na Echesa. Salasya ameogopa kupanda juu ya gari, Echesa ameogopa kushuka kwa gari. Wanaambia wera, wera. Ushaona kama dogi venyewe inabweka, alafu naifungulia. Sasa tena iendi.
Tena iendi, iko tu hapo
Ilikuwa tu iko tu hapo ina maintain.
Nimechoka. Nimechoka na Ruto. Mwambie atulie. Relax. Awache kuongea maneno. Na kama ana maneno sio kuja sema. Awache kiherehere. Ukipata ingia mkabla wewe. Hey, my friend. I sat in the cabinet of Kenya, my friend. You will have to respect me. Yeah. Kwa hivyo watoto wetu mnasikia? Nyinyi
Ni wale watu wanishikeni man, mtafanya huyu jamaa mbaya.
Ndio huyo Salasya alikuwa hapo na security yake.
Lakini Salasya hata hiyo 2027 ikose kujipa.
Eh.
As long as ashajua ashakuwa rasta man.
Mm.
Hakuna kitu itamshtua.
Ah.
Hakuna kitu itamuori. Yeye atakuwa tu easy yani.
Mm.
Yeye hata shtuki hata tu hata ali niningi 2032 hata ishafika anaweza simama tena.
Oh. So atulie tu.
Makoro atulie tu. Makoro zitamsaidia na nini?
Okay.
Na mental health in case kwa kaumane.
Mm. Niliona kuna couple by the way ya imetrend sana kutoka ghetto. Kuna ghetto loving.
Mm. Mm.
Mm, uliwacheki?
Niliwakemba.
Mhm.
Mm. Ah, manze inakaa. Yaani hata ukiona hivi unaona yenyewe mapenzi ni tamu man.
Mm.
Jo. Ah, ghetto mimi nakwambia ghetto unajua mapenzi ni real.
Ghetto loving.
Unajua kule ampendani ati juu ya mambo mingi ati oh sijui oh ati sijui huyu ako na nini ama unaangalia nini. Saa zingine yes kuna kuanga na vitu juu unapatanga kuna unapata jango pia wasenke ako na added advantage. Unaona?
Ukiwa na bike huko.
Uko na added before manduthi zikam ungekuwa ende unawekeanga watu mangoma kwa memory card.
Mm. Mm.
Ah, pia sasa hiyo time ulikuwa pia unawabeba. Lakini sasa hii ama unauza ma movie huko na ka movie shop ulikuwa unawakunywa mbaya.
Kama unauza mamovie. Eh.
Lakini huko mambo inakuanga neutral. Huko mtu anakupenda juu ya venye huko.
Ah.
Mm. Maana wewe kwanza hata niliona mambo ya mapenzi na kupelekaje man.
Mimi niko tu sawa.
Si uingie hapo ghetto hadi nikutafutia hadi mshikaji hapo mmoja bana, hata uone mtu atakupenda, yani mtu atakupenda yani yenyewe hadi usikie yani yenyewe umefika usikie fine.
Kayole.
Yeah. Mimi nakwambia yani tu ni Alikibata kwa playlist yako design unasikia umebubujikwa na mapenzi.
Mm. Huyu ananipenda juu ya do.
Ah, mbaya. Si juu ya do. Wewe hata kwanza fanya unajua utafanyaje?
Eh. Mm.
Una venye hizi movie za Nigeria unapatanga sijui prince fulani ati anataka kutafuta true love, anajua watu watampendea do.
Mm.
So anaenda anaacha hiyo maisha, anaenda kwa kijiji fulani anajifanya mchochole, alafu sijui dem fulani anakuja anamkufia.
Mm.
Tutafanya hivyo. Mimi nitakutafutia maskan. Ujisunde hapo siku ngapi? Siku 5.
Mm.
Unaona?
Mm.
Alafu we utakuwa tu tutapitia hapo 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 coach, hapo Korogocho.
Eh.
We upige shopping yako ya malumbu tuku hapo.
Mm.
We tu we ingia character.
Okay.
We kuwa mgeto 24/7 kama mgeto ukae huko hadi ujifanye hoe haya, hata usiwahi onekana karibu na butchery.
So ni kama mgeto.
We kwange tu zako ni ukienda sana labda sasa zile mamiguu. Unaona zile mamiguu za mbuzi nini za mtaani ama kasuku.
Umarenge.
Achana orenge, kuna mguu zinaitangwa ama hizo ukienda sana ni hizo, unaona?
Hata zile za kuku zile zinakonga kwa soko zile zinawekwa chini. Eh.
Wewe uanze tu kutembea tembea huko hivi around. Watakunotice, utasikia mtu hapo hivi kidogo kidogo, mtu ushapata mtu wa kukufulia by day 4.
Ah. So nakuwa nakaa kwa nyumba ya nani?
Nitakutafutia wewe maskan, wewe usiwari, wewe utasundwa hapo, utakaa hapo siku 5.
Mm.
Kitu utafanya tu unaweza lipa miti 5 ndio sasa ni set hiyo story yote.
Miti 5 na rent ya Kayole ni 1500 per month.
Hapa hiyo ni inclusive fee. Hiyo ina include vitu kama hadi security yako pia ukiwa huko.
Ah, nahitaji security.
Security. Unaita ukitembea tembea tour guide pia utapatiwa tour guide nini services.
Mm.
Kuna mtu atakuwa anakuzungusha na kuonyesha hii ndio choche wewe utokeanga sana, ukitaka kuwa kunywa enda ile choche, unaona?
Eh, okay.
Ndio anajua mtaa, unaona?
Naweza tafuta pia mkoko while at it.
Sasa hiyo ndio bob 5 unatafutiwa mkoko ya kupiganga set sasa nayo una jinini. Una bas. Na sasa utakuwa unapiga mboka ikitokea.
Hmm.
In case of mboka yote usikie kuna mtu anahama.
No, nikipata mboka nayo nayo.
Bas, wewe kuja hapo siku 5.
Eh, si ni gym sasa. Eh.
Kuja siku 5 hapo utalipia tu hiyo miti 5.
Mm.
Tutakuset wewe kila kitu.
Ndapata true love.
Mimi nakwambia siku, unaona by day 4.
Mm.
By day 4 utakuwa na options kama mbao.
Nisipopata true love narudisha do yangu. Kuna refund.
Akiendacho kwa mganga akirudi man, we jua si kwani si umekaa. Si umetumia hiyo do, tumelipia hiyo ya BNB, tumelipia hizo services mkoko pia tumehaya nini so
Okay. Mm. Okay. So ndapata love kama ya hao wageto wawili ndaipata huko.
mbaya.
Hata strong kuliko hiyo.
Hata strong kuliko hiyo.
Okay.
Mimi nakuwa naomba utapiganiwa.
Sawa. Na nikipata heartbreak?
Heartbreak uko nayo ni rare sana.
Mm.
Uko heartbreak kidogo.
Wewe hujaipata heartbreak?
Mimi nishaipatana nayo.
Mm. Mm.
Nishaipatana nayo lakini sasa ni unaona ni ujinga yangu ya kwenda kujiwekelea magusho do si wa kaliba yangu.
Kwani alidu?
Si haikweni kuna kwa na kitu kingine heartbreak inakuwa kitu kingine isipokuwa kugongewa. Kuna kitu kingine kubwa inaweza happen zaidi ya hiyo.
Uligongewa? Ulijuaje?
Evidence ilikuwa kwa karatasi. Unacheki? Huyo jango kwanza alikuwa anaitangwa Pinches. Kwanza alikuja kushandwa na Hesi.
Eh?
Baadaye kitu Hesi wa Kayole, ujuangi Hesi wa Kayole?
Hesi ni nani? Oh.
Hesi alikuja kumshanda hata baadaye.
So ukafurahia.
Asi kuna nice juu pia si nini, si kitu ya kufurahia, lakini siwezi danganya pia kuna venye pia nilikuwa nilisikia sikia fiti.
Mm.
Lakini huyo jango alikuwa amesumbua, alikuwa mdingo sana, alikuwa anaiba kila wewe dad mimi alikuwa amenibia mdenge. Hakuna kitu alikuwa anaacha man. Ukimurikisha hivi mdenge wako anaenda na yeye, ukimurikisha hivi, yani alikuwa tu mjamaa amehangaisha hiyo mtaa mbaya.
Okay.
So sasa alienda kukua na baba.
Mm.
Lakini sasa hata after ameenda mimi singerudia huo mnyonyo.
Oh.
Juu sasa pia alishaunguza.
Okay.
Lakini mimi ndio nilikuwa nimeenda kujiwekelea sasa vitu pia siwezani nazo man.
Kuna aim high.
Wewe unajilinganisha na budget ya mwizi man. Mwizi anaenda hivi anapiganisha hivi M-Pesa man, anarudi hapo na ngirichwani wanakula siku 4. Wewe unadhani wewe uko hapo hivi umetoka kibarua yako umepata 200, utashindana na pinches saa ngapi?
Okay. Kuna boys niliona Nairobi Gossip Club juzi juzi alipostiwa, alikuwa heartbroken. Yeah, it was a very sad thing, man. Alilia.
Nilichekiwa Morio, nilipatana na yeye manze anatoa videsa akilia man.
Mm.
Manze tukue serious man.
Yeah.
Ai.
What do you mean tukue serious?
Manze painful saa ngapi?
Hiyo kitu ilikuwa painful. What's funny?
Hiyo ni pain sasa ya kukufanya ulie kwa kamenje hivi umurikishe hivi dunia mzima ikuone ukilia. Man, mimi nakwambia vitu zingine, men used to be men.
Yeah. Mm.
Sasa mimi nakwambia ati watu kaa maumau hivi watoke hivi huko chini warudi hivi wakuwe uhai tena siku ya leo, walai wanajiua tena.
Mm.
Wanarudi kwenye walikuwa. Juu sasa wanapata vitu wenye wanaume wanafanya.
Eh.
Mimi nakwambia kasa hii ati ati sasa tu ati tukuje sasa hii wakoloni wakuje time kai watu colonize.
Mm.
Haki ya Mungu hatungaipata independence kama hao ndio watu tunategemea ati tutapigana na wao. Mtu kidogo ashavunjwa roho, ashaanza kulialia kwa social media.
But that thing is painful.
Man, watu kaka Kapenguria 6 wangekuwa na concentrate na heartbreak, unadhani ungekuwa sahi na hii freedom tunaenjoy hapa tungeipata independence. Wangekuwa wanasikizia ati heartbreaks.
Sasa Kapenguria 6 wanaingililia wapi kwa hii story?
Hapana, ni men used to be men, man. Unaionanga mamovie ka Spartacus, unaona watu walikuwa wanachinjana live live. Mtu anakula na hivi, wanakula na uswodi. Hivi vula, watu wanakutana hivi na uswodi, mimi niko na uswodi hivi, tunakutana tunachinjana, man. Eh? Unapata mtu amevaa ngozi ya chui. Alijiulia yeye mwenyewe akaichinja, akatoa, akaikausha. Alafu unaniambia ati sahi watu mazee wa ancestors najua mahali.
Men are just now more open minded. It's okay to cry.
Hakuna open minded. Ah, hiyo hapana, hiyo hakuna open minded.
We uliangi?
Mimi nililishwe na nini?
Eh?
Kwanza reason ya ujinga ka heartbreak.
Mm.
Ah, hapana.
Heartbreak ni reason ya ujinga ya kulia.
Labda nipoteze do. Do nao nitalia, lakini heartbreak.
Mm.
Ah, heartbreak nayo itanililisha, man. Hiyo ni kitu kidogo sana, man.
Ah,
Tunafaa turudi mahali venye wanaume walikuanga watu wamekauka.
okay.
Yeah, man. Watu walikuanga wagumu.
Mm.
Watu walikuwa wamekauka vibaya sana, man. Sasa kidogo kidogo umevunjwa roho hapa na ati hata mlikuwa ati mmeoana. Ni dating tu hapa pale tu ya kutextiana ya kuambiana hey hi ho, alafu unalia. Ah, mazee watu wakuwe strong.
Okay.
Eh, watu inabidi wakauke.
Sawa.
Watu wakuwe na thick.
Sawa, it's okay. Hey, it's fine.
Jo watu wasisumbuliwe na
Sawa Spartacus. Iko sawa.
Bana, watu wa zamani wako wanasumbuliwa na mapenzi.
Sawa Spartacus, nimekupata.
Watu wanakuwa si ati mapenzi haikuanga, mapenzi ilikuwa.
Mm.
Unaona? Mapenzi ilikuwa inawasumbua.
Okay. But ilikuwa secondary.
Ilikuwa mapenzi ilikuwa hata ukisoma kwa Bible si kuna huyu jamaa alininingi.
Mm. Ali nini?
Alipendanga hadi hiyo mapenzi ikamfanya hadi akuwe mjinga. Akasemanga hadi akaambianga huo mdem penye nguvu yake yukuwa. Mtu amepatiwa nguvu na jaja vizuri na ambapo usiambiane. Lakini alishikwa mahali hivi.
Mm.
Ai, ikabidi amesema Daniel.
Na ni Samson. Samson.
Daniel, Samson mwenye alifungiwa kwa shimo ya lion.
Na Daniel ni mgani?
Daniel si niwe mwenye alikuwa alikuwa na nguvu za nywele.
Oh, ni Daniel.
Akakatangwa.
Oh. Oh, wow. Kwa nimesahau. Thank you for reminding me. Yeah.
Unaona ni kasi yuko rada, si ndio?
Nimeona uko rada. Nilikuwa nafikiria kidogo, but nimeona una
Unakaanga hivi saa zingine unajua unaona ni kasi ja. Unajua unakuanga na Morio hapa za be unakaa hivi unaona huyu Morio ni kaa kwangi amekula mbuku.
we Biblia unasoma ni gani?
Sio hiyo tu moja yenye mnasoma. Eh? Kwani zile tu version zenye zinakuanga.
Kuna okay. Jamaa alizunguka Jericho mara 7, walls za Jericho zikaanguka, alikuwa nani?
Huyo alikuwa anaitwa Joshua.
Si ndio umemjua?
Yeah. Na sasa si mimi ni hadi sijui huyu jamaa alitengeneza safina Jona. Si ni aliambiwa na jaja kuna kuja flats akatengenezanga safina.
Yeye anaitwa Noah.
Hapana, ni Jona.
Okay.
Eh.
Then Noah alikuwa ni nani?
Noah ni mwenye alipandanga juu ya mti Yesu akipita akasemanga usinipite Muokozi. Akamwambia shuka leo nakula kwako. Yeah. Rasidika nasikia alikuwa na ati anateta ati nini nini.
Mm.
Ati akalii kiti vizuri.
Atoshe kwa viti. Mm.
This is one of my biggest struggle in my day-to-day life. Today was a beautiful day, so I decided to step out and head out for lunch. Of course, I cannot say I'm surprised that this happened, but it normally does, and I'm just raising awareness towards it. It's 2025 and people come in all shapes and sizes. I think seats should too. As you can see, my body does not fit the seat properly, and I do take my food seriously, by the way. I am really struggling to get on this seat, and I am hungry, okay? I think it's a high time that restaurants prioritize thick girls like us so we could be able to have our meals properly. At the end of the day, it's food that got us here, and thick girls' lives matter, okay?
Lakini sasa ni ngori ya kujiletea. Kwani bana si
Yeah, by the way ni ngori ya kujiletea.
si ni ngori ya kujiletea.
Yeah.
Si ni nini? Ni ngori ya kujiletea. Yeye amekafunga hivyo vyote akijua tu anakafunga.
Yeah.
Na sasa unajua sasa noma yenye sasa iko ama socialite pia wanapatia mamdenge nini pressure mtaani.
Mm.
Unaona sasa hizo vitu za kunini? Hizo vitu zenye ziuja za
Za kuinject party.
inject party.
Mm.
Sasa kuna kitu inaitangwa silicone.
Aha.
Eh?
Uh-huh.
Silicone sasa ukidunga mahali
Mm.
Ina huo.
Ina huo. Sasa ule mtaani wasichana wanadunga silicone kwa maje, Kwa majegi.
Kama jegi.
Sasa wananyonyesha man, ile silicone ina transfer na maziwa man. Eh? Unapata sasa watoi kule, unapata sasa watoi kule mtaani. Mtoi yani ni wa 6 months lakini silicone ime nini? Silicone imefanya mtoi akakanikani wa miaka 2 man. Watoi wanafura.
Akikatelo shwali.
Sasa hii silicone inaingiana na maziwa man. So watu wa kuerada, mamdenge msipatiwe pressure, wewe tosheka na zako venye ziko. Unapiga silicone mtoi na hata unajua silicone haishi kwa mwili itakaa hivyo. Unanyonyesha mtoi man, unaenda hivi unaambiwa ayo huyu mtoto hufai kumleta clinic, huyu anafaa kuwa akienda playgroup. Unasema ni wa 6 months. Mtoi amefura.
Mtu yako na meno 32.
Mtoi ako na meno 32, mtoi mashavu
Na mtu yako 2 years. Ndio anakula miwa.
Ni silicone.
Ni silicone.
Ni silicone man. Anakuwa sasa ana overgrow.
Okay.
So tupunguze silicone.
Mtu yeye ana skip age ya kutambaa. Anatoka kunyonya na kutembea anacheza ball.
Zote.
Watoto hawalii. Watoto wamekomaa.
Hawalii. Watu ananyonya tu hivi wiki 2. Ai ni hivyo hadi asha yeye mwenyewe ndio hata kitambo watu walikuwa wanawekewa pilipili. Ndio yeye hata agoje awekewe pilipili. Ashakomaa.
Mtu yako jaba.
Ndio yako jaba man.
And here is the video of the week.
Wewe msichana, wewe unakuwa mchinga, unatungwa mimba, dakika mwisho unaitwa mtumba, unatubwa na yule kijana na yule jamaa anachiendea. Wewe ni mchinga. Na mimi ningependa kuwauliza, nani mwenye nguvu, mwenye kuombwa au mwenye kuomba? Sasa kama wewe msichana ndio unaombwa, si ukatae, si uambie jamaa yuko hapa, lakini wewe si lamba, kwani yeye hako ni shareholder? Yeye si shareholder. Ningependa kuuliza wewe msichana ukiwa mahali kaa naye ni yako, na yenye mwanaume ako naye ako ni yake. So wachana kukua mchinga na kununuliwa na kangumu. Hayu watu wa kangumu. Hao mtu anakuendesha anakukimbiza na pikipiki mpaka mtu anasema sasa sijui nitafanyia nini. Utafanyia nini namna gani mpaka unawacha maisha yako na inaisha? Ningependa kuomba mtoto msichana ya kwamba uweze kujitunza na kutunza sexuality yako na utafika mbali katika maisha. Kwa sababu haiendi mbali. Wacha niwaambie ni wasichana, hata value yake haiteremuki kwa sababu mama ya mwaka 60 temperature bado ni ile ile. So wacha ni kukimbilia na kukula vitu mbichi mbichi kama vile nilikuwa nimesema.
All right. Having enjoyed that one, how about we take you to some international news with our international local reporter, John Kimeu.
It is cold weather in Nairobi and you got to have a partner. Tafuta mtu mmoja wa kupika chai, mwingine wa kuendea mandazi, because you cannot sleep alone like a panga. Kama uko na blanketi tumia mbili. Don't sleep alone because cold weather. By the way, I have a terrible news. Raila amechoma. Oh my God. Raila amechoma. Kama moto ya California, kama moto ya JKIA, kama moto ya Sodom and Gomorrah. I'm so, so disappointed with this kind of result. So Raila Amolo Odinga has joined the government. The fans of Raila Odinga who are attacking Ruto right now, like Omosh, 1 hour, he's amebadilisha jina. Saizi anaita Omosh half hour. Can you just imagine that person? Nuru Okanga na Mjikiu. Where will they hide? Maybe watembee usiku wa manane. Wakitoa report usiku wa manane kama watu hawayuko. Because right now they are embarrassed, wamechanganikiwa. So a lot of things have been happening, a lot of people have been dying. Na vitu zimefanyika sana in Kenya, but don't put siasa kwa roho, don't put politics in your heart. Kwani ni damu? Just swallow it. Uende kwa choo and remove it and forget about it. Because it's like, hata mapenzi yachukangi kwa roho, kwa mdomo. Look what happened to Khalif Kairo. Waliweka kwa roho right now. Natembea na mguu hapa kama tunamuona kwa mguu akitembea mpaka nimepata naye juzi. So, think, think, watakuwa kama mbuzi. A moment of silence to Sifuna.
Thank you, Senator Ledama. Your Excellency, the President, Your Excellency, Prime Minister Raila Amolo Odinga, Your Excellency the Deputy President, all leaders present here, all protocols observed. My name is Edwin Sifuna. I am the Senator of Nairobi, and I am standing here in my capacity as the Secretary General of the Orange Democratic Movement. Your Excellency, in the capacity as SG, I have certain constitutional duties, and that is why I'm standing here to execute those duties in accordance with the Constitution of ODM. We have taken the liberty to read out this memorandum of understanding so that we are all clear on what it is and what it is not. We are all clear on what it is and what it is not. As SG, I want to confirm that this document has been processed through the relevant party organs. And Your Excellency, I have here in this room members of the party's central committee who I'll just request to stand up so that they confirm that this is a decision of an organ of the party. Please stand up if you're a member of the Central Committee of ODM.
Sifuna was rushed to hospital from KCC to Kenyatta Hospital. Alikuwa amenuna. And I'm so disappointed because I feel so bad about him. Now, lakini don't worry, Sifuna. You can join Kalonzo Musyoka. He still got future in it. Anaweza kuwa president, so join Kalonzo Musyoka. I'm so sorry for Sifuna. We are still waiting for you to make up with Riggy G. Or not. I will never say never. Oh my God. I will never say never. Reporting on Zabe, on Obinna TV studio, it's your host John Kamau, the most handsome with a small big nose, wa Mama Boys. John Kamau. And I feel so good, oh my God. Oh my God. Yeah. I will never say never. Oh yeah, yeah. I will never say never. Oh! You can see me dancing over.
All right, that's the match that we had for today. Asante sana my G. We tembea, tutapatana mtaani, tupange.
Si ndio, tutachora.
Tupige hii wiki.
Yeah?
Hii wiki niko free.
Si any day anytime. Wewe hata uchezange na siweke hadi hapo hivi za nini, siweke hapo za kunini kwanza basi.
Si tume kwanza prospects.
Eh?
Nione ni nini, tuma ka proposal.
Hapana, wewe unatumia proposal, hapana, fanya aje?
We sikutrust. Eh.
Magushodo nao wako.
Okay.
Ndakutumia basi mamboto hapo wa sample sample.
Tuma mboto kwanza alafu nione nini.
Si ndio?
Eh.
Wakembe. Hao watakufanya ati kama ule uliona ati juzi kuna mwili uliona aliweka na kwa duka alafu akafanywa mbaya.
By then niliona hiyo video.
Hawatakufanya hivyo. Ile ilikuwa tu ni kibahati mbaya.
Ule aliyeka mrembo kwa duka bwana. Haikumaliza, ilikuwa ni one week ama one month.
Jo, nauliza Njeri, Njeri, yes papa, eating stock.
Ya, mrembo akapita na
No papa. Wacha nipige ite nje basi kidogo.
Ah, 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 ah.
Asikia, wacha tulia, wacha.
Wewe wewe wewe. Yo, see you guys next week, same place, same time.
Or I will say never.
I will never say never.
I will never say never.
I'm still waiting for you to make up with Ricky T or not. I will never say never.
I'm still waiting for you to make up with Riggy G. Or I will, or not. I will never say never. Hey!
I love it. I love it. Put those things, man.